Waalikwa mabibi na mabwana, gwaride hili linaongozwa na kamanda kikosi Captain David Peter Mawasa akisaidiwa na Luteni Usu Xavier Kasani Nchimbi na adjutant wa gwaride Luteni Usu Amiri Musa Momwe na sameja wa gwaride ni afisa mteule daraja la pili Yusuf.
Ninyi ndio mnaotegemewa. Kwa hiyo sana sana tumezidi kuwashape ili muendelee kutegemewa zaidi na muwe productive. Msiwe ni kizazi chenye hasara. Mkajiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani. Yako mama, mnapozungumza uvunjifu wa amani mnafahamu ni nini. Muende mkatii sheria bila shuruti. Usisubiri kulazimisha kutii sheria. Tii sheria bila shuruti. Mjiepushe na ulevi, mjiepushe na utumiaji wa madawa ya kulevya au kinywaji chochote chenye kuhatarisha afya yako. Afya ni mtaji wa kijana. Kijana mwenye afya njema, akili yake vile vile itakuwa vizuri, atakuwa vizuri physically na atakuwa productive kwenye taifa lake. Kwa hiyo mjiepushe na kitu chochote unachofikiri kwamba hiki kitaniharibia afya yangu. Bahati nzuri ni vijana, ndio maana mnakuja tunawaleta mujibu wa sheria, ni kundi la lazima, kwamba tunaamini kiwango cha elimu mlionayo, vitu vingi mnavifahamu. Mnafahamu hiki ni hatari kwa afya, usikifanye. Tunzeni afya zenu. Wageni waalikwa, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wazazi na walezi wa vijana wetu wanaohitimu mafunzo leo. Kwanza, mmepata nafasi, mmeacha shughuli zenu kuja kushuhudia vijana wenu wakimaliza mafunzo. Lakini pili, mliwaruhusu vijana hawa mkawagharamia nauli ili waweze kuja kufanya mafunzo haya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa moyo wenu wa kizalendo kwa kuhakikisha kwamba vijana wenu wanalelewa kama Watanzania. Kwa hiyo wakati wote mkitoka hapa mkakumbuke falsafa moja muhimu kabisa ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayosema kazi. Hiyo kazi inaendelea. Mwisho niwapongeze tena vijana kwa gwaride lenu nzuri kwa kweli. Mimi sipendi unafiki. Sitaki kuwa mnafiki. Gwaride lenu ni la muda mfupi sana mmefanya mafunzo. Na nina wasiwasi sisi yo au ulikuwa unachagua kwenye division 1 ndio wafanye jabaredi ni. Vijana wamefanya vizuri. Inaonyesha wanaelewa vitu kwa haraka na wanaweza kufanya vitendo kwa usahihi. Kwa hiyo gwaride lilikuwa zuri sana. Maonyesho mazuri ya kwata. Safi kabisa, excellent. Nyimbo nzuri kabisa vijana wameimba za kizalendo. Risala yenu nimeisikia. Kwa hiyo kwa wale mtakaofanikiwa kujiunga na vyuo vikuu ama vyuo vya kati, na wengine ambao labda mkupata hiyo nafasi mtaendelea kwenye vitu majukumu mengine, mimi ninaomba niwatakie masomo mema na niwatakie majukumu mema popote mtakapokuwa. Mkatutangaze vizuri ni Jeshi la Kujenga Taifa. Mkawe mahodari, mkawe watii, mkawe wakakamavu, muwe ni wachapakazi na wazalendo kwa nchi yenu. Na wakati wote kumbukeni kiapo mlichoapa siku ya leo. Kwa mara nyingine tena niwashukuru wageni Wote waalikwa mliofika hapa pamoja na majukumu mliokuwa nayo, bado mliweza kutenga muda wa kuja kujumuika nasi. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ujio wenu. Baada ya kusema hayo maneno machache, sasa napenda kutamka rasmi mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria, operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa 2023, hapa 842 kikosi cha jeshi. Leo tarehe 16 Septemba 23 yamefungwa rasmi. Asanteni sana.